Tujiumbie moyo wa msamaha. Tukisamehe tunakuwa tumeachilia maumivu na magonjwa yanaondoka ambayo yangeweza kufanya ukawa na heart attack, yanaweza akafanya ukajikuta una mifupa inauma, yanaweza kujifanya ukajikuta na msongo wa mawazo, ni maumivu ya kichwa usiku na mchana. Kwenye mkoa huu wa Arusha tuwe na moyo wa msamaha. Ukisamehe unapata uhaueni, unapata lilifu. Alafu pia unapata kuona mambo mengine mema mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Na yale mambo mema mazuri yanaweza kusaidia kuyaua yale mambo mabaya ambayo yangeweza kukunyemelea. Kwa najua watu wengi tuna uchungu. Niwaombe ya kwamba pamoja na maumivu tulionayo, hebu tumwachilie Mungu. Akiyachukua yale maumivu, hata pale walipotegemea ndio umefika mwisho wako, wanakuona unazidi kushamiri na kunawiri hata kwa hicho kidogo ulichonacho. Kuna watu wengine unanyang'anywa kila kitu, lakini wanasema Mungu ni mkubwa, maadamu ameniachia uhai na kushukuru Mungu wangu. Afu Mungu anachukua hatua taratibu taratibu. Mwisho wa siku walipata kila kitu walichokitoa kwako, wakajikuta wao wana hali ngumu na wana maisha dhiki. Bado kuna muujiza wako, bado kuna kitu Mungu alichokuachia. Pamoja kwamba wamechukua mme, wamechukua nyumba, wamekunyang'anya watoto, wamekunyang'anya kiwanja, wamekufilisi kwenye biashara, lakini bado kuna kitu ambacho Mungu amekuachia, ambacho tukitanguliza moyo wa msamaha, alafu kile kitu kikapata nafasi ndani ya maisha yetu, watakushangaa. Watakushangaa. Iko siku moja utarudi tena. Mlitegemea Makonda atakuwepo hapa? Kwa nini isiwe kwako pia? Wanaweza kutengeneza kila aina ya fitina, ukipita mpaka mtaani watu hawataki hata kukuona. Lakini kwa sababu ndani yako umesamehe, Mungu atatumia kile kidogo kilichodharaulika katikati ya macho ya wengi kukifanya chenye heshima kwenye taifa lako. Hapa hapa tulipo, inawezekana tusitimize 100% ya matakwa yako, kwa sababu na sisi ni binadamu, na sisi tuna mapungufu yetu. Hatuwezi kudai kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwa sababu tuna nia njema na wewe ukaweka nia yako njema, kuna mahala tutafika.